Yes, mara baada ya tuzo za TMA kuweza kukamilika, kulikuwa kuna stori nyingi sana ambazo pia zilivuma kutokana na bifu ambalo alikuwa nalo Chino Kid pamoja na Marioo. Kulikuwa kunaonekana kuna mvutano fulani ambao ulikuwa umekwisha kutokea, mara Chino anamwekea sumu Marioo anataka kumuua na vitu kama hivyo vikawa vimeondoka kinoma noma. Tukiachana na stori hiyo sasa, stori ambayo inamhusu Chino, tunajua ana EP yake ambayo alikwisha kuiongelea kwa uchache kidogo, lakini hakuweka kuiweza au hakuiweka wazi kwamba ni EP ya namna gani, jina itakuwa inaitwaje na nyimbo ambazo zinahusika mle, lakini aliweza kuahidi kwamba endapo atakamilisha comment 5,000 ndipo ambapo ataweza kuachia nyimbo mojawapo ambayo inapatikana kwenye EP yake ambayo ipo, ambayo amekwisha kuiandaa tu, imebaki kuiachia. Sasa Chino Kid ameweza kukaribia kufikia lengo lake la comment 5,000 mara baada ya kuahidi kuachia wimbo wake mpya ambao ni sehemu ya EP yake ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu. Kwa sasa posti yake tayari imekwisha kukusanya zaidi ya comments 4,090, pamoja na mashabiki wanasubiri kwa hamu zaidi kuona wimbo huo ukiachiwa rasmi. Sasa kupitia posti yake ambayo inaonyesha lakini pia inavuma kwenye mtandao wa Instagram, Chino alisisitiza kuwa Bongo ndio jiji ambalo linapenda talanta zaidi kuliko mji wowote, na kama comment zitafika 5,000 nitaachia rasmi wimbo huu ambao wimbo huo umeweza kutengenezwa na producer Esto Keys, huku Chino Kid akitamba kuwa ameandika wimbo huu mwenyewe, yani hakuna aliyemwandikia. Kumekuwa kuna story nyingi kwamba labda Chino anaandikiwa sana nyimbo mara hivi mara hivi, lakini anakwambia wimbo huo ameweza kukaa chini mwenyewe na kuweza kuandika. Lakini mashabiki wanaamini kwa kiasi kwa kuongeza maoni wakitaka kufikia lengo ili kusikia track hiyo ya pili kutoka kwenye EP yake ambayo bwana utakuwa unaweza kuwa ni moja kati ya wimbo ambao utafanya poa zaidi kutokana na mapokeo yake au maandalizi yanavyokuwa kuwa makubwa kabisa. Waliochangia kufikia maoni hayo, comment moto hapo chini na ujiandae kwa wimbo huo kutoka kwa Morogoro Boy, nikimaanisha Chino Kid, mtoto kutokea kule Morogoro. Hapo chini kwenye YouTube channel yako angalia neno subscribe hapo, ukisubscribe channel yetu utakuwa umetisha kinoma noma. Drop comment yako pamoja na share, utakuwa umefanya safi kabisa. Zildad kabisa kwenye Instagram, Facebook pamoja na X unaipata kwa jina hilo tu, lakini pia tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii bila kusahau YouTube, ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma.